Hebu badilisha hiyo kitu nikuona hapa na nimetoa kifua kwa kamera. Hebu badilisha hiyo kitu nikiona. Badilisha.
Nataka nionyeshane uchi wangu kwa kamera.
Si ni kichwa pekee nimeshika. You can't be serious. Wewe toa tu. Hey. Mambo.
Oh. Unajua nimevaa hii nguo upside down alafu unanirecord.
Unafanya nini?
Mbona unanirecord na nimevaa nguo upside down?
Ngoja. That's the point yenye nimeamua tu kuweka hii kamera on. Kwanza unafanya nini? Unaibia mtihani.
Nasoma we, naibia mtihani gani?
Unasoma wapi na unakopi kutoka kwa simu?
I'm doing research, please.
Which is search. And yet you are copying the nick at the cat.
Is it your work? Ni kazi yako ama ni kazi yangu?
Of course not my work, but why are you copying?
Kalamu ni yako ama ni yangu? Bundles ni zako ama ni zangu?
Why are you copying?
Mkono ni yako ama ni yangu?
Kwani hujasoma?
Handwriting ni yako ama ni yangu?
Kwani hujasoma?
Nilisomewa.
Yaani unatumia inaitwaje GPT? Inaitwaje?
Me, I don't use those cheap things, please.
Cheap things and you are using them. You are googling.
Identify the mops. Shauri yako. Endelea hapo. Uzuri tuta graduate.
Sorry? Ukopi usikopi?
Tuta graduate bado.
Hao ndio tunategemea wakuje kuokoa future yetu surely.
Future yako na nani ndio future yako ushapita.
Enyewe we are heading to some tough time. Hmm? Una copy and yetu unataka watu wakutrust wakupea kazi.
So what?
Okay, it's okay. But let me hope that you are doing this such as you said earlier. So,
Balilaba kitabu. Balilaba kitabu.
Wakari hapa nikuulize. Do you know that in Kisii it is very bad kuvaa nguo venye umevaa hivyo? Hmm?
Sasa wewe pia surely. Unaona nimevaa unajua shida ni unaona nimevaa nguo vibaya huna ni record, so unataka aje?
Okay, kwa lugha why umevaa hivyo na umekaa for more than 3 hours from the time umevaa hivyo?
Mimi kwa lugha yetu inamaanisha utashiba. Nimeshiba.
Ah ah.
Takula kitu tamu. Sasa nimekula mchele kwa maharage.
Eti kwa mila zenu inakuonyesha eti hii inamaanisha kuwa utashiba. You can't be serious. Do you know that in Kisii inamaanisha nini? You are wishing your husband to die. Eh?
Hata kwa Biblia, unajua the good thing is that kwa Biblia haikuwa iandikwa ukivaa nguo vibaya you are wishing someone to die. If your time comes ya kufa utakufa. Whether umevaa nguo vibaya, whether umevaa vizuri, you will still die. Sawa.
But that's our according to our culture.
That is your culture. That is your culture. And I'm narrating according to the Bible. Sawa.
You know that the culture is written on the basics of the culture, our cultures. So if you,
Me, I don't have a culture, please. I'm a pagan.
I'm not saying about religion.
Sasa unisikize mimi ndo naongea ama ni wewe?
When you are talking about religion, that way you are going to tell me that you are pagan, but you are talking about culture. Everyone has a culture. That's why I have said that in Luo, ukivaa hivyo unamaanisha kuwa utashiba. Si ndio? Mimi nakwambia ni Kisii ukivaa hivyo, that means that una wish your husband akufe, ubaki mjane. So unataka ubaki mchana hapa? Hmm?
Kwani vibaya, mimi si wa kwanza.
You are wishing nikufe, si ndio? Nimekuchosha.
Hata mama Uhuru Muigai Kenyatta, bwanake first president of Kenya alikufa akaacha bibi yake widow.
So you too you are wishing me nikufe nikuache. Is that what you
She never wished for the death, okay? And if you're going to die soon, no problem, you will still die. I can do nothing about it. Unaona?
Acha jokes bwana. Hebu badilisha hiyo kitu nikuona hapa na nimetoa kifua kwa kamera. Hebu badilisha hiyo kitu nikiona. Badilisha.
Nataka nionyeshane uchi wangu kwa kamera.
Si ni kichwa pekee nimeshika. You can't be serious. Wewe toa tu. You can't be serious. Eti unanivalia nguo hapo. Unataka nikufe?
Kwani iliandikwa chini ati utakufa? Kwanza wewe uvaingi panti vibaya alafu unanijaji sasa hivi.
Kwani kwenu mtu kuvaa panti vibaya inamaanisha nini?
Mbona unavaa panti vibaya ndani ya nguo?
Sijaivaa. Sijaivaa.
Okay.
Hebu sasa, hebu make apology to me na useme nisikufe.
Ati apologize. What should I do?
Venye ulikuwa umevaa nguo vibaya. Apologize.
Anyway, nitasema tu I'm sorry, lakini I don't know anything to do with Kisii culture. Sawa? And that is according to your belief and that is your mentality, because I've never witnessed anyone who has died out of this, whatever thing that has happened a few minutes ago, sawa? But though if you're going to die soon, just die in peace. You know you cannot die while saying that I'm the one who has killed you. I've not killed you. Sawa. Kila mtu ako na mila yake na anajua vile wanakaa na venye wanafanya hizo vitu. Mimi sijui. But anyway, I'm sorry. But if you're going to die soon, please uniandikie wealth yako, andike jina yangu hapo juu. Sawa. Tuache kusumbuana, tuache story mingi ati kama unataka kukufa we kufa. Hiyo urithi yako niandikie. Juu bado hatuna mtoto. Sawa.
So
I hope nimekuwa mwanamke mzuri kwako, so usianze kunijudge. Na nimeshakwambia mapema, anza kuandika hizo vitu.
you want me to write a will because you have decided to kill me? Huh?
Please, oh, I've never killed anyone since I was born. I've only killed an animal.
It's okay. But since you have asked for forgiveness, I forgive you. You will smile, smile back, Joe, because I forgive you. I forgive you.
But yenyewe unaenda kufa karibuni. Hebu niambie M-Pesa pin yako.
Sikufi, go.
Pin ya M-Pesa, acha jokes.
Sikufi, ngo. Yaani nataka nikufe?
Hebu nifulizie hapo 50.
I'm not going to die. I'm not going to die any soon.
Hebu nifulizie.
Any power siko against na mimi na sana, zinataka nikufe. Zishindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Bwana.
Zishindwe.
Haya. Sasa usinifulizie basi 94 million. Alafu kufe tu.
Oh. Nikuwe na uhakika nikienda kwa banki watanipea nini? Watanipea kitu kama 94 million. Eti nikikufa wata write off. Naenda sasa nikuchukulie. Alafu niende nijirushe kwa mto. Unajua nikirusha kwa mto naenda aje? Naenda kichini chini kichini chini kichini chini nitoke na huko chini. From there tena nirudi sasa kwa nyumba. Tukule tu 94. Sasa watakuwa wana write off juu nime drown kwa maji not knowing that mimi nimeko kwa nyumba na bibi yangu.
Oh.
Anyway.
That is a very fixed, that is a very sensitive thinking. Wow.
Alafu by the way kuna watu hawajai kujua unaitwa nani juu wanakuonanga tu kwa videos tunaanza kuongea tu pere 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 kama Wakisii bila hata kufanya introduction. Hebu waambie unaitwa nani?
Mimi.
Eh.
Okay guys. Mimi naitwa Eunice. Na mnanijua kama The Cool Kid. Si hivyo tu.
Wewe ni Maria nani?
Hmm?
Wewe ni Maria nani?
Maria Kibe.
Hata ujinga. Sema wewe ni Maria nani?
Mimi ni Maria mtu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Enoch Michael.
Anyway guys, nawapenda. Oh, by the
Ayaya, hadi nimeandika kwa hii pepa na hii pepa ni assignment.
si utamwambia tu huyu ndio.
Toa hiyo kitu.
Anyway guys, nawapenda sana. Oh, wacha tu nianze tu. Abe, nakupenda sana. And I really appreciate our supporters, our fans. Let us continue watching our videos. Me personally nawapenda. Bye. See you.